Mkataba huu ni mkataba wenye ubora pengine kuliko mikataba mingi.
Tunaweza kushirikiana na sekta binafsi, sekta ya umma katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya kuongeza mapato ya halmashauri, lakini pia kusogeza huduma kwa wananchi wenzetu.
Kituo cha Ubia kati ya Sekta ya Umma na Sekta Binafsi PPPC kilianzishwa chini ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ya mwaka 2010 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2014 na mwaka 2018 na kukifanya kituo hiki kuwa chini ya Wizara ya Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa wabunge, watendaji wenzangu wa serikali, mimi nina jambo moja tu la kusema kwamba kamati inayosimamia Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kama mlivyoagiza kwamba mtakuja kutushirikisha mtakapotembelea mradi huu, tunawashukuru kwa sababu hiyo.
Kituo cha PPPC chenye makao makuu mkoani Dodoma kilianza kazi rasmi mwezi Januari mwaka 2024 na kwa mara ya kwanza mradi wa kitega uchumi ambao ni ubia kati ya kampuni ya Tosh Logistics Limited na Shirika la Uchumi na Maendeleo la Jiji la Dar es Salaam DDC unasimamiwa na PPPC.
Ningependa kutoa ushuhuda kwamba huu ni mradi wa kwanza kufuata sheria ya ubia ya PPP namba 103 hatua kwa hatua mpaka kusainiwa kwa mkataba. Na kwa uchambuzi wangu, mkataba huu ni mkataba wenye ubora pengine kuliko mikataba mingi. Nafikiri nitakuwa mmeona kwenye taarifa kwamba wakati wa ujenzi huyu mwekezaji ambaye ni mzawa analipa bilioni 2 kwa kila mwaka, na wakati utekelezaji utakapoanza kwa maana ya operation atalipa bilioni 2.5 kwa kila mwaka.
Sera ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ya mwaka 2009 imelenga kukuza ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji, usimamizi na teknolojia. Miongoni mwa faida za uwepo wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPPC ni kufanya uhamasishaji na kuratibu masuala yote yanayohusiana na utekelezaji wa mipango ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, yaani PPP. Pia kuidhinisha kwa wakati miradi ambayo inatakiwa kutekelezwa, kutoa mwelekeo sahihi kwa mamlaka zinazohusika na wakandarasi, kuwezesha usimamizi na uangalizi bora wa miradi ya PPP ili kuharakisha utekelezaji wa maendeleo.
Serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, dhamira yake kubwa ni kuona namna gani tunaboresha huduma kwa wananchi, namna gani tunaongeza mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuwekeza katika miundombinu mbalimbali yakiwemo masoko makubwa kama haya. Na ni kweli halmashauri zetu zote zina potential aina moja ama nyingine. Kwa bahati njema nchi nzima tulifanya economic profile ya kila halmashauri na ya kila mkoa na tukazifungua rasmi. Kwa hiyo kila halmashauri ina fursa ya namna moja ama nyingine ya kushirikiana kati ya sekta ya umma lakini pia na sekta binafsi katika kuwekeza miundombinu ya aina hii.
Mradi huu uliopo eneo la DDC Kariakoo umegharimu zaidi ya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 36.7, ambapo mkurugenzi mtendaji wa PPPC David Kafulila anaziona faida za ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, huku PPPC ikiwa ni kiungo katika kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo.
Kwa ni wito wangu kwamba maeneo yote, mamlaka zote za serikali ambazo zina maeneo ambayo yana potential ya kuvuta mitaji ya sekta binafsi, tushirikiane iweze kuvutwa hiyo mitaji, itengeneze kodi zaidi kama nilivyosema, lakini itengeneze ajira zaidi kama mnavyoona, itengeneze biashara zaidi. Kwa sisi tutaendelea kushirikiana na TAMISEMI kama moja ya wizara ambayo ina sehemu kubwa ya nafasi ya kufanya PPP, lakini tunaamini kwamba tunaweza tukafanikisha mambo mengi na makubwa kwa kutumia mtaji wa sekta binafsi. Hili jengo limejengwa hapa na mtaji wa sekta binafsi. Serikali ingekuja kuweka ingetumia kodi kulijenga, lakini pia sekta binafsi kujenga hii serikali haipotezi chochote, zaidi inapata nafuu kwenye balance sheet yake na inapata nafuu ya kuweza kufanya mambo mengine.
Maeneo mengine ambayo hayana mvuto wa sekta binafsi kufanya.
Kituo hiki cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPPC kina maono ya kuwa kiini cha ubora katika kuchochea uwekezaji wa miradi ya PPP ili kufikia malengo endelevu ya kijamii na kiuchumi. Miradi hii kama itasimamiwa ipasavyo, itazaa matunda mema kwa jamii.